Ni swala na jambo la kawaida sana watu kuwa na akaunti feki na kuzitumia katika matumizi yao binafsi, hususan matumizi ya kujiingizia kipato, na hii imekuwa ikifanywa sana kupitia kwenye platform na mtandao wa kijamii wa Facebook. Watu kule wana akaunti feki za watu na wamekuwa wakitoa habari za uongo na habari zingine zinazohusiana na masuala ya michango, na wamekuwa wakijiingizia kipato na kutapeli watu kupitia akaunti hizo feki ambazo huwa wanazitumia. Kwa mfano, mtu anatumia akaunti kwa jina la msanii fulani, mwingine ambaye hafahamu anampigia simu kwa kuhisi kwamba anawasiliana na yule msanii ama kumcheki kwenye upande wa chatting, then anaambiwa swala la kuchanga ama swala la kutoa pesa ili aweze kupata msaada kutoka kwa huyo msanii. Mtu anajikurupua, anapojikurupua anatuma pesa then anatapeliwa. Na swala kama hili limeongelewa na wasanii tofauti tofauti ambao wamekuwa wakifunguka kuhusiana na watu kutumia majina yao na kutengeneza akaunti feki hususan kwenye platform ya Facebook na kujiingizia kipato. Sasa hili limemfikia The African Princess Nandy, ambapo amefunguka kwamba kuna watu wanatapeliwa kwa kuambiwa kwamba kuna nafasi za kazi. Yani Nandy anamiliki supermarket, so kupata ajira kwenye hiyo supermarket kuna fomu ambazo unabidi uzijaze, na hizo fomu zina kiwango chake cha pesa, yani kuna pesa unabidi ulipie ndipo upate hiyo fomu. Kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram, kwenye upande wa Insta story, Nandy ameandika kama ifuatavyo: Nyie nyie jamani, kuweni makini na matapeli mtandaoni. Sina supermarket wala sina mpango wa kuwa nayo. Mambo ya kujaza fomu sijui za kazi, mnatoleshwa hela kirahisi hivyo jamani, kuweni makini sana. Najua watu wana uhitaji sana wa kazi, ila umakini wa maamuzi ni muhimu sana. Poleni wote mliotapeliwa. Hiki ndicho ambacho amekiandika Nandy kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story, akiwaambia watu kwamba yeye hana supermarket na hana mpango wa kumiliki supermarket. Hivyo wewe Mtanzania ama una rafiki yako au ndugu yako ulishia kumsikia akizungumza hizo story za Nandy kuwa na supermarket, basi kama bado hajatoa hela unabidi umstopishe mara moja, kwa sababu Nandy anachokizungumza hapa ni kwamba yeye hahusiani chochote na kuhusiana na hizo supermarket ama hiyo supermarket ambazo watu wamekuwa wanasema katika namna ya kujiingizia kipato. Na hapa Nandy amesema kwamba watu unabidi wawe makini sana kwenye haya mambo ili kuepukana na kutapeliwa hovyo hovyo. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa Charming Charles.